Ukiangalia katika ukurasa wa 40 wa taarifa ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa, mfuko wa wanawake na vijana asilimia 10, katika halmashauri ambazo zimekaguliwa tumekagua halmashauri 164. Katika halmashauri 164, halmashauri 112 hazikupeleka fedha ipasavyo katika mfuko wa wanawake na vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika halmashauri 112, halmashauri 6 ziliagizwa na kamati kuandika barua ya kujikomiti kulipa fedha hizo kabla ya tarehe 30 mwezi wa 9. Cha kusikitisha, Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri hizo mpaka hivi ninavyoongea au mpaka kamati inaleta taarifa ndani ya Bunge hazijaleta barua hizo. Halmashauri hizo ni halmashauri ya wilaya Kishapu, halmashauri ya wilaya Nsimbo, halmashauri ya wilaya Tunduru, halmashauri ya jiji la Tanga na halmashauri ya Ruangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika halmashauri hizo zilizokaguliwa kuna halmashauri ambazo hazikuchangia kabisa hata shilingi moja kwa mwaka 2014-15, ziko ukurasa wa 43. Halmashauri hizo ni halmashauri ya wilaya Kalambo, halmashauri ya Tunduru, halmashauri ya Mpanda, halmashauri ya Tunduma, Ludewa, Sengerema na halmashauri ya jiji la Dar. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa wanawake na vijana umekuwa kama ni hisani kwa halmashauri. Watu wanafanya pale ambapo wanaona kwamba inafaa, na wakurugenzi wengi katika kamati wamekuwa wakijibu kwamba wanatumia fedha hizi kwa sababu ya maagizo yanayotoka juu. Wengi wanasema wanatengeneza madawati, wamejengea maabara. Kwa nini fedha hizi zimekuwa kama shamba la bibi? Ni kwa sababu tu hakuna sheria ambayo ipo katika halmashauri zetu inayowaelekeza wakurugenzi kupeleka fedha hizi kwa wanawake na vijana. Tumekuwa tukilisema kwa muda mrefu, hili ni tatizo sugu kwa halmashauri. Wanafanya hivi kwa sababu tu wanawake hawa na vijana hawawezi kwenda kwenye halmashauri kudai haki yao kwa sababu haipo kisheria. Lakini kama halmashauri inafikia kupewa maagizo na kamati, kuandika barua ndani ya kamati, na halmashauri inakaidi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba halmashauri hizi haziheshimu wala hazitambui mamlaka zilizopo juu, kwa maana ya kwamba waraka huu wa kupeleka mfuko wa kina mama na vijana asilimia 10 ulipelekwa kutoka TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niombe na niishauri serikali, kwa kuwa halmashauri zimekuwa hazipeleki fedha hizi, ni vyema basi serikali ikaleta mswada wa sheria wa mfuko wa wanawake na vijana, ili wanawake hawa na vijana hawa ambao wako kule na wanakosa nafasi ya kupata mikopo katika mabenki kwa sababu ya masharti yaliyopo ya mabenki, waweze kukopeshwa fedha hizi kama haki yao ya msingi. Vinginevyo tutabaki kulalamika, lakini fedha hizi hawatazipata. Kwa hiyo naishauri serikali mlete mswada wa sheria kwa ajili ya mfuko wa wanawake na vijana ili tuweze kuwakomboa wanawake na vijana waliopo kule majimboni kwetu. Katika taarifa ya kamati ya hesabu za serikali za mitaa, halmashauri pia ina tatizo sugu. Tatizo hili ni kwamba asilimia 20 ya vyanzo vya mapato vilivyofutwa halmashauri haipeleki kwenye mitaa na vijiji. Ukiwauliza hata fedha hizi, kisingizio ni hicho hicho, maagizo kutoka juu. Sasa mimi najiuliza, kwa halmashauri ambazo wanaweza kupeleka fedha hizi, wao wanafanya nini kutengeneza madawati? Kama sio kwamba ni uongozi mbovu uliopo katika halmashauri hizi, wanashindwa kukaa na kuamua watatengeneza vipi madawati, wanakwenda kuchukua haki ambayo sio ya kwao.
Hatutaondoa tatizo la rushwa katika ofisi za serikali za mitaa, katika ofisi za vijiji, kwa sababu ofisi za serikali za mitaa na ofisi za vijiji hawana nyenzo za kufanyia kazi. Ile haki yao ambayo wanatakiwa kuipata hawaipati. Unakuta mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa serikali ya mtaa hana hata fedha ya kununua karatasi. Unategemea nini kwa mwananchi aliyekwenda na shida yake, kama sio kwamba ataombwa fedha ili aweze kukamilishiwa shida iliyompeleka ofisini? Mheshimiwa Naibu Spika, ni shauri serikali badala ya fedha hizi kuzipeleka kwenye halmashauri zetu na halmashauri zinafanya ni shamba la bibi, basi fedha hizi zipelekwe moja kwa moja katika vijiji na mitaa ziweze kuwafikia walengwa.